Ah, fundi, naona uko na kitu cha Apple hapo. Apple ndio simu mwanangu. Yaani Apple ndio simu zenyewe yani. iPhone nyingi shida zake huwa ni inajizima kujiwasha, jizima kujiwasha. Shida ndogo sana hiyo. Yaani Apple, leo simu kabisa, Apple ni simu. Lakini shida yake ndio hiyo tu inayosumbua sana. Kujizima na kujiwasha. Kitu kidogo sana hicho. Ulikuwa unajua hiyo shida?
Hebu njoo mara moja ukae hapa kidogo niangalize na Nenda ukojoa mara moja.
Ah, unatoka? Ah, okay poa. Kaikai kidogo hapa mtu akiingia asione kama fundi hamna. Si unajua? Vizuri sana ni. Mbona kaa hapo tena?
Nimekuachia endelea make unaijua sana Apple, naona
Hamna. Najua tu kidogo. Najua tu kidogo.
umesema shida itakuwa nini? AC?
AC nahisi lakini sina uhakika sana.
Ah, uko vizuri.
Ah, hamna kidogo najaribu jaribu.
Uko vizuri sana. Unaonekana fundi. Eh?
Hamna, hapana.
Tujuane labda wewe umejifunzia wapi hivi vitu?
Hamna kusema kweli. Sijajaribu kabisa kutengeneza simu. Hamna.
Hivi mara yako ya mwisho kumiliki iPhone ilikuwa lini?
Ah, nilikuwa nao zamani nikampa dogo. Umeona?
Sawa. Fanya fanya hapo tuone hilo tatizo la AC.
Hapana, samahani sana.
Watoto wa DT mnasumbua sana.
Hamna fundi. Naomba tuendelee na kazi yako bwana. Samahani sana bwana.
Itakuwa labda AC imepoa au imechemka.
Samahani sana bwana fundi. Mimi sijui, amna nilikuwa najua kwamba inajizima na kujiwasha, sio jui sana kuhusu, sio sana lakini na ya kidogo lakini yani
Yaani inajizima na kujiwasha eti. Yaani usha update kabisa kwamba yani inajizima na kujiwasha.
samahani basi, samahani.
Eh?
Samahani sana.
Au wewe ndo unamiliki yale maduka ya Apple Store, kwa hiyo unajua kila kitu.
Hapana, samahani. Samahani bwana fundi.
Kidogo kuwa na heshima unapoingilia ofisi za watu, maana hii ni taaluma ya mtu hii.
Sasa.
Sio unaingia unajua Apple, eh. Tunajua kwamba Apple inatoka mwezi ujao, lakini sio kwamba unajua kila kitu ndugu yangu. Ushanipotezea na channel.